Breaking news.
Kizazi cha sasa cha vijana kinahitaji kukung'utwa uraia. Kwa sababu mnavyosikiza, mnavyozungumza, mabishano, mnavyobadilishana, naona jamani, hiki kizazi hakijiwezi. Kwanza kama wewe mwenyewe hujiwezi, utamweza nani? Mawazo yako mwenyewe huyawezi. Au unajua mimi ni maoni yangu, unajua sasa, unajua huu ni ulimwengu wa demokrasia, unajua Marekani miaka 400, Marekani yenyewe wewe hujafika hiyo miaka 400, hata hujui historia yake. Wewe una copy tu, sijui katokea fulani ikawa fulani. Yote hiyo ni uozo wa uraia ambao umeshika nafsi. Miezi mitatu tu Ruvu inatosha kukung'uta na kuondoa huo uraia na kuingiza mtazamo wenye nidhamu. Watoto wa mfalme ili waweze kuishi maisha ya kifalme wanakuwa chini ya mafunzo ya kuondolewa kile kiburi cha uraia, ili wawe na nidhamu ya kijeshi, kwa sababu wanapofika mahali pa kupewa mamlaka ya kutawala, unatawala majeshi, unaamuru majeshi. Na huwezi kuamuru majeshi kama wewe hujapitia jeshi. Utamwamuru nani? Aende wapi? Kwanza anakudharau, anakuona raia. Kwa hiyo inabidi wapitie mafunzo ya maadili ya kifalme ili watakapokuja kuwa wafalme waonyeshe uhodari kwamba si wafalme kwa kuzaliwa tu, lakini pia wamenidhamishwa.